Baada ya serikali kuwasilisha miswada mitatu ya marekebisho ya sheria za uchaguzi na vyama vya siasa bungeni, hatimaye Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC kupitia mkurugenzi mtendaji wa kituo hicho Wakili Dr. Anna Henga wametoa maoni yao kwa ujumla kuhusiana na maudhui ya miswada hiyo ambayo ni nguzo ya demokrasia nchini.
Kifungu cha 9(3) cha mswada, kwenye mswada tunaita ibara. Kwa mujibu wa ibara ya 9 ibara ndogo ya 3 ya mswada, mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi atakuwa katibu wa kamati ya usaili iliyoanzishwa chini ya kifungu 9(1) cha mswada. Kitendo hiki au kifungu hiki kina mkanganyiko kwa sababu kwa mujibu wa kifungu cha 18 cha mswada huo huo, mkurugenzi wa uchaguzi atapatikana kwa kuteuliwa na rais baada ya kupendekezwa na tume. Sasa swala la msingi linakuwa kipi kitaanza kati ya tume na mkurugenzi wa uchaguzi? Wakati mkurugenzi anakuwa katibu wa kamati ya usaili, kamati yenye jukumu la kutafuta wajumbe wa tume, maana yake kwa wakati huo tume inakuwa bado haijapatikana. Kwa hiyo inakuwa kama swala la yai na kuku, nani alianza kati ya kuku na yai? Kwa hiyo mkurugenzi anakuwaje katibu wa kamati ya usaili pia wakati anapatikana kwa kuteuliwa na rais baada ya kupendekezwa na tume? Vile vile anakuwa katibu wa tume ipi? Kwa sababu kiuhalisia tume hiyo inakuwa bado haijapatikana. Labda kama itaendelea tume hii, lakini sasa itakuwa sio sheria mpya. Kama itakuwa sio tume mpya, kwa sababu kama tutatumia tume hii itakuwa na changamoto. Kwa hiyo sisi tunapendekeza marekebisho ya kifungu hiki ni kutafuta mtu mwingine atakayekuwa katibu wa kamati ya usaili, kwa hoja kwamba kwa wakati huo tunakuwa hatuna tume. Wakati huo huo LHRC inashauri mwenyekiti wa bodi ndio awe mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi ili bodi iwe na mamlaka ya kusimamia mchakato mzima wa kuajiri watumishi wa tume. Kitu kingine, watumishi wa umma kuendelea kuwa sehemu ya tume. Moja ya malalamiko ambayo muda mrefu wadau wa demokrasia tumekuwa tukilalamikia ni kutumia watumishi wa umma wale wale katika michakato ya kiuchaguzi. Na mara nyingi imekuwa wasipofanya sawa sawa na chama fulani ambacho labda kiko madarakani, kazi yao inakuwa mashakani. Kazi yao inakuwa mashakani. Kwa hiyo wanafanya kazi kwa hofu. Kwa mujibu wa kifungu cha 21 cha mswada, tume itaendelea kutumia na kuwazima watumishi wa umma kuwa wasimamizi wa uchaguzi. Kwa lugha nyingine, wakurugenzi wa halmashauri za wilaya, mamlaka za mji mdogo, mamlaka za miji, manispaa ya miji, ya majiji, watendaji wa kata, walimu na watumishi wengine wa serikali wataendelea kuwa wasimamizi wa uchaguzi. Ingawa neno lililotumika ni kuwazima, wasema tutawazima watumishi wa umma. Lakini hata zamani walikuwa wanazima, hakuna tofauti. Kwa hiyo hapa hakuna badiliko lolote. Kwa hiyo imekuwa kinyume na sisi wadau matarajio yetu. Kuendelea kutumia wakurugenzi wa halmashauri pia inakiuka maamuzi ya mahakama. Kwa sababu kama mtakumbuka, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu pamoja na tukishirikiana na Bob Chacha Wangwe tulishtaki serikali kwa ajili ya kuwatumia watendaji wakurugenzi wa halmashauri kama wasimamizi wa uchaguzi. Kwa hiyo tunapendekeza kwamba kifungu hiki kiandikwe upya na tume ipewe uwezo wa kuajiri watumishi wake wenyewe kuanzia ngazi ya kata, wilaya, mkoa na taifa. Kwa mtu yeyote yule ambaye atakidhi vigezo vitakavyowekwa atakuwa msimamizi wa uchaguzi.
Aidha, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC wametoa mapendekezo ya jumla katika miswada yote mitatu katika maeneo ambayo hayajaguswa.
Kwanza, mswada wa sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani ujumuishe haki ya wafungwa kupiga kura, na hili ni swala ambalo halijawekwa kabisa. Kama ilivyokuwa katika kesi ya Tito Elia Magoti na mwenzake dhidi ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi na dhidi ya Tume ya Taifa ya Haki za Binadamu na Utawala Bora pamoja na Jeshi la Magereza Tanzania. Pili, katiba ifanyie marekebisho kuweka mfumo wa usaili wa mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi na makamu wake. Tatu, mswada uainishe wazi kuwa mojawapo ya sifa za wajumbe wa Tume ya Uchaguzi ni kutokuwa na chama cha siasa miaka 5 kabla hajateuliwa kushika wadhifa huo. Kwa hiyo tutajua kwamba miaka 5 hii hana chama chochote, hayuko kwenye active politics, kwa hiyo anaweza kuwa fair. Lakini kingine, mswada wa sheria ujumuishe kipengele cha uwepo wa chombo maalum cha usuluhishi wa migogoro ndani ya vyama, kwa sababu msajili wa vyama vya siasa amekuwa akilalamikiwa mara nyingi kwamba wanahisi hatendi haki. Kwa hiyo ni bora kuwe kuna chombo maalum cha usuluhishi wa migogoro ndani ya vyama wenyewe, wapewe kwamba wasuluhishe migogoro yao, ikishindikana kabisa ipelekwe mahakamani.
Lakini mswada wa sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani weke kifungu cha uwepo wa takwa la kufanyika kwa mdahalo wa kitaifa wa wagombea wote wa nafasi ya rais, ili tuwasikie wote kwa pamoja, tuone sera zao kwa pamoja. Lakini mswada wa sheria ya uchaguzi wa rais, ubunge na madiwani uweke kifungu kinachotoa haki kwa Watanzania waishio nje ya nchi, diaspora, kuwa na haki ya kupiga kura kwa utaratibu ambao sheria itauweka. 7, serikali kupitia vikao vya bunge la mwezi Februari 2024 iwasilishe mswada wa sheria itakayosimamia uchaguzi wa serikali za mitaa, tofauti na ilivyo sasa ambapo Wizara ya TAMISEMI ndio chombo chenye jukumu hilo. 8, kiongeze kifungu ndani ya mswada wa sheria ya rais, wa bunge na madiwani kitakachoruhusu wananchi kujisajili wenyewe kuwa wapiga kura au kupitia mfumo wa mawakala self. 9, kiongeze kifungu ndani ya mswada wa sheria ya rais, wa bunge na madiwani kitakachoweka utaratibu wa ukaguzi wa daftari la wapiga kura kwa kutumia tume yenyewe pamoja na wadau wengine, voter registration auditing and assessment. 10, kiongeze kifungu katika mswada wa sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na udiwani kitakachoweka utaratibu wa kumuwajibisha msimamizi wa uchaguzi atakayeharibu au kuvuruga uchaguzi kwa makusudi, kwani kifungu cha 138 cha mswada hakijabainisha utaratibu huo.
Tangu kuanzishwa kwa mfumo wa vyama vingi nchini kumekuwepo na malalamiko ya kutokuwa na mizani sawa ya kiuchaguzi miongoni mwa wadau wa demokrasia. Madai hayo ya muda mrefu ni pamoja na uwepo wa tume ya uchaguzi isiyo huru pamoja na utaratibu mzima wa mfumo wa uchaguzi. Aklim Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.